Baba, malaika wanaimba mbele za kiti chako, majeshi ya malaika na makerubi na wale watakatifu walioko mbele za kiti chako wanaimba. Nasi tunaungana na majeshi ya malaika walioko mbinguni na wale walioko duniani kulitukuza jina lako takatifu, maana wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu uliyeketi juu sana. Umesema mbingu kuna kiti chako cha enzi na duniani ndiko ulikoweka miguu, na nchi umewapa wanadamu wapate kuikaa na kuitawala. Kwa niaba yako Baba, nakushukuru kwa kutupa sehemu ya pumzi ya uhai wako, uzima wa milele tukiwa bado tunaishi duniani. Nakushukuru kwa kazi kubwa uliyoifanya pale msalabani. Wakati tunapoadhimisha siku ya kufa na kufufuka kwako, tunatangaza ushindi wa kazi ya msalaba na damu iliyomwagika ikinena mema kwa ajili ya mtakatifu aliyeko duniani. Ninaomba malaika wako wakauzunguke ukumbi huu, na pia utukufu wako ukaliatamie hema hii, na uwepo wako ukamshike kila mmoja pale ambapo atakuwa anasikia neno lako kupitia sauti yako, maana ujumbe wako ni wa kuponya, kukomboa, kurejesha na kufufua. Ukafufua mioyo yetu na matumaini yaliyokufa. Wengine taabu za dunia zinawachosha na kuwakatisha tamaa, lakini kwa kuwa umetupa nafasi nyingine tunaitumia kukusikiliza wewe, kusikia kile unachotuagiza tupate kukitenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Amen. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa utulivu mlionao, kwa kujitoa. Sio wote ambao wanaenda kanisani. Nilikuwa nasikiliza YouTube, kuna mtu mmoja hataki kwenda kanisani wala kuamini Mungu. Nikawa nashangaa, pengine na wewe kuna mahali umefika unaona mambo ya Mungu kama yanakuchelewesha, hayana majibu. Usije ukajidanganya, Mungu yupo. Mungu, mwambie jirani yako, Mungu yupo. Kila unachokuwa unakisema ni kama unapanda kile ambacho kitakuja kuwa maisha yako. Wewe kiri juu ya uwezo wa Mungu, kiri nguvu za Mungu. Usije ukadanganyika kwamba mambo ya kwenda kanisani kupoteza muda, unajipoteza mwenyewe. Nilikuwa naangalia China, Beijing na Shanghai, watu karibu milioni 400 hawajulikani walikoenda, na mji wa Beijing unateketea kwa moto. Nikawa nasema Wachina si wanasema hakuna Mungu? Hata Marekani mliona kilichotokea, walikuwa wanasema Mungu ni sufuri, kapata sufuri, Mungu akawasha moto. Kwa hiyo kumbe kukusanyika na kumwabudu Mungu pamoja kunatuondolea laana ya mapigo juu ya maisha yetu. Haleluya. Wachina wanasema hakuna Mungu, lakini kile ambacho wanakifanya ni kweli, wanasayansi wamejenga. Mungu anaweza akaamua kuviteketeza vyote kwa sekunde. Wametumia bilioni 900 kujenga mji, lakini umeteketea na vitu vinateketea, wameshindwa kuzima na watu wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu linasema nguvu ya tamko. Nguvu ya nini? Kwa sababu tuna mwezi wa kurejesha na kufufua. Tunawezaje kufufua vitu bila kutamka au bila neno ambalo Mungu analiumba kwenye kinywa cha mtu? Kwa hiyo leo Mungu atayaumba matunda ya midomo yako, ya yale unayoyatamka yanakuja kukupa majibu sawasawa na matarajio yako, sawasawa na kile ambacho unakinena au unakitamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya matamko au nguvu ya tamko. Kitabu cha Isaya sura ya 57 mstari wa 19. Isaya Mstari wa 19. Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Kuna faida ya kunena au kutamka. Nguvu iliyoko kwenye kinywa inaweza ikasababisha uponyaji juu yako au ikasababisha mauti juu yako. Kile unachokisema kila siku, kama ni hali yako dhaifu juu ya afya yako, au unavyonenea biashara yako, au unavyonenea kazi yako, ndiyo majibu yako yatakayozaa matokeo ya kile ulichokuwa ukikitamka. Kuna watu walisema hawataolewa kwa sababu waliona wazazi wao walivyokuwa wakiishi, na wengine wanasema hatutaoa kwa sababu waliona jamii ile ilivyokuwa inaishi. Kwa hiyo Mungu atusaidie leo tuanze kutamka, kwa sababu ndani ya matamko au ndani ya neno linalotoka kwenye kinywa, Mungu analiumba linakuja kuzaa mauti ama uponyaji. Yeye anayaumba matunda ya midomo kwake aliye mbali na kwake aliye karibu, amani, amani, naye atamponya yule anayekiri amani juu ya nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania walikuwa wanakiri kwamba Tanzania ni nchi maskini. Toka mimi nimezaliwa nimekuwa, Nimetengwa, mimi nimekataliwa. Unapokiri kukataliwa, ile roho ya kukataliwa inakuja juu yako, na Mungu anakuumba kulingana na jinsi unavyokiri, kwa sababu Mungu anaumba matunda ya kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama akabadilisha mitazamo ya watu wengi ambao walikuwa wanajiona ni walemavu. Humu hakuna mlemavu, humu hakuna mlemavu. Sema mimi sio mlemavu. Na uwezo na unaweza ukautumia kupitia kinywa chako. Nguvu ya matamko, tamka neno litokee, na Mungu ataliumba hilo neno litokee. Mimi nilipokuwa bado mdogo nilikuwa napenda sana kujenga na kuchora. Kwa nilikuwa nasema nitajenga nyumba, nitakuwa mjenzi. Na kweli nilipokuwa nikaanza kuwa mjenzi, nikaanza na kuchora vitu ambavyo sikuvisomea, lakini nilikuwa ndani ninaviona na vikiri na nilivipenda. Kile unachokipenda lazima ukiseme, kitamke. Hata kama una duka leo, liumbe duka lako kuanzia ibada ya leo. Utakuwa na duka kubwa, utakuwa na biashara kubwa. Kuna watu wanatumia vinywa vyao kwa ajili ya kuharibu maisha yao. Ni wagomvi wagomvi, hawasubiri na wala hawatumii fikra zao kuzalisha mambo mapya kwenye mioyo yao. Ukiwa na kitu ndani ya moyo wako kiseme. Lazima kitu kilichoko ndani kitoke, na ukikitoa kitakuzalia matunda, kwa sababu Mungu atakiumba kiwe kama ulivyokuwa ukitamani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alikuwa kipofu kule Kenya. Huyo mtu alizaliwa bila macho, lakini Mungu alimpa kipaji cha kushona viatu. Jeshi la magereza la Kenya walimchukua ili awe anawashonea viatu na kuwafundisha wafungwa kushona viatu. Hana macho, lakini ana uwezo wa kufundisha watu wenye macho ambao wao maisha yaliwashinda kwenye jamii, wakaenda kufungwa, wakaja kufundishwa na mtu ambaye hana macho. Wewe sio mlemavu. Sema mimi sio mlemavu. Kama kipofu anaweza kufundisha watu kushona viatu na anashona viatu bila kukosea kwenye mashine ya cherehani ya viatu. Bwana Yesu asifiwe. Ulemavu ni ufinyu wa akili au ukosefu wa mawazo yenye fikra chanya. Uone, useme. Biashara yako unainenea nini? Kazi yako unainenea Kuna watu ni wagonjwa wanataka wawekewe mikono kila siku, lakini namna ya kutamka kwamba mimi sio mgonjwa. Neno la Mungu limesema huzuni na kuugua vitakukimbia. Soma kitabu cha Isaya 35 pale mwisho, huzuni na kuugua. Wewe usikiri kuugua, hata kama leo una ugonjwa ambao umekutesa, ukatae. Kukataa ni kutamka. Unakiambia kitu kwamba mimi, wewe hautaniua. Sitakufa kwa ukimwi, sitakufa kwa kansa, mpaka Mungu anipe miaka mitimilifu aliyoniamrisha kwenye maisha. Kila kitu kinawezekana kwako aaminie. Unaamini katika kutamka ili Mungu aumbe hayo matunda ya midomo yako, ili akuponye juu ya hali yako. Mungu anaweza akabadilisha historia yako leo kwa kinywa chako. Hao wote waliofanya mambo makubwa walikuwa na nguvu ya kutamka, na leo uwe na nguvu ya kutamka, upewe nguvu ya kutamka. Katika ulimwengu wa roho ipo nguvu ya ajabu sana kutamka. Iko nguvu. Ukiangalia hata Mungu jinsi alivyoumba mbingu na nchi, kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 3, akasema na ikawa. Na leo useme iwe, kadiri unavyosema ndivyo itakavyokuwa. Unaweza leo ukatoka katika hali yako ya uchache wako ulionao, Mungu akakupa wingi kulingana na jinsi unavyokiri. Na unaweza ukaukataa wembamba. Sema sitaki kuwa mwembamba, nataka kunenepa, nataka kuana, nataka kustawi. Kwa kinywa chako, nguvu ya kutamka inaweza ikabadilisha hali yako. Maisha yako yanaweza yakabadilishwa kwa sababu Mungu anayaumba matunda ya midomo. Mungu yupo tayari kufanya kile ambacho wewe unakikiri. Hata kama ni kibaya, ataruhusu mharibu aharibu, kwa sababu unatamka uharibifu kwenye maisha yako. Mungu ataruhusu nguvu ya uzima ije kwako kwa sababu unatamka uzima juu ya vitu vyako. Unatamka uzima juu ya kazi ya mikono yako. Kuna watu wengine wanapenda kudhoofisha maisha ya watu, kazi za watu. Usitumie kinywa chako kubomoa maisha ya watu, kubomoa kazi za watu, kubomoa huduma za watu. Huyu naye sio kazi yako. Ukibomoa unabomolewa. Usikubali kutumia kinywa chako vibaya. Hicho kinywa ni silaha mbaya, ni silaha ya maangamizi. Biblia inasema ulimi ni kama moto uwashao jehanamu. Yakobo aliandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa katika ulimwengu wa roho kupitia nguvu ya kutamka. Ndani ya maneno ya mtu yanayotamkwa na mtu akiwa amemaanisha kutamka. Kama unajua kile unachokitamka, nini kile unachomaanisha, kuna nguvu ya ajabu ya kutokea kile unachokitamka. Hao watu wanaojenga maskyscraper na majengo makubwa, wanaojenga madaraja makubwa, wanaojenga na kutengeneza vitu vikubwa, ni nguvu ya ulimi, nguvu ya midomo inayosababisha vitu vile vitokee. Mungu anaviumba kupitia maneno. Mungu anampa mtu uwezo wa kufanya vile anavyovitamka. Mungu anatenda kazi pamoja na watu na maneno yao anayafanyia Nachotaka kukuambia leo ni kwamba kinywa chako, sema kinywa changu kina nguvu kwa jinsi ya kiroho kiasi kwamba kina uwezo wa kufanya mambo yote yatokee kimwili hata kama hayakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hapa hawajaolewa? Nyosha mikono kama hujaolewa. Kumbuka maneno gani ulikuwa unasema, maneno gani walikusemea, leo ukayakubali kuwa umeyakiri na yamesema, walisema sitaolewa. Sasa waliosema hutaolewa, siku moja watakuona unafunga ndoa. Waliosema hutazaa watakuona unanyonyesha. Waliokusema maskini, siku moja watakuita tajiri. Leo ni siku ya mabadiliko, leo ni siku ya urejesho wa ukombozi wako juu ya hali yako na maisha yako uliyokuwa nayo nyuma. Uliishi hivyo na uliakiri hivyo, yakazaa matunda, yakatoa uzao. Bwana Yesu asifiwe. Mpenda Yesu sana. Kwa sababu gani? Kadiri unavyokiri na kutamka yale unayoyaona kwamba yana faida, yana manufaa kwako, yatakuwa. Na usipange miaka kwamba si baada ya miaka mingapi. Hapana, wewe mwambie Mungu, unaweza kufanya mambo ambayo nimeyaomba au siyaombe au nayawaza kuliko ninavyowaza. Mungu anaweza kufanya, anaweza kufanya. Bado inawezekana hujanielewa. Mungu alipokuwa akiumba, kama nilivyosema kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, akasema na iwe nuru, ikawa nini? Nuru. Kila unachokiona leo kwa macho kiliumbwa kwa tamko ya Mungu au ya neno la Mungu. Wewe kuwepo kwako ni tamko la Mungu. Leo kuishi kwako ni tamko la Mungu. Uliokolewa kwa njia ya nini? Baada ya kusikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Sasa uliposikia neno la Kristo, ndio maana unajumuika hapa. Unapokuja hapa kwenye jumuiko hili, ukasikia sauti inakusikizisha kile ulichokisikia kwamba kuna uzima kwa Yesu. Kuna nini? Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna ukombozi, kwa Yesu kuna urejesho, kwa Yesu kuna ufufuo. Na unasema Bwana Yesu, nifufue leo, viungo vyangu vilivyochoka vifufuke. Tuliombea mikono juzi na mikono na miguu. Leo kuna mtu anauma miguu. Kuna mama mmoja alikuwa ameketi pale, alipeleka kazi, sema mimi nauma miguu. Kaambia hautaumwa miguu kuanzia sasa. Nauma miguu tena? Mbona hujaja kushuhudia kwamba nilipona? Unajua, ngoja nikwambie, kile unachokiri na ukakisemea ndio kinakuwa halisi. Kama una mashaka kwamba sijapona, mbona sijapona? Magonjwa yataendelea kuwepo kwenye mwili wako kwa sababu hujataka yatoke. Ukitaka yatoke, lazima uyaambie yatoke. Haleluya. Mimi sijanywa dawa ya miguu. Nilikuwa naumwa miguu zamani, nilizaliwa kochokocho, lakini nisema, nikasoma kitabu cha Mithali sura ya 3, nasema upo hapo, upo hapo au haupo? Upo. Sikiliza, nilisoma Mithali sura ya 3. Nilikuwa sijui dawa ya miguu, na nilijaribu kwenda kwa daktari wetu, tulikuwa na daktari wa familia, nikamwambia miguu inauma, akanipa vidonge fulani. Sasa nilipovinywa vile vidonge nilizidi kuumwa. Baadaye nikajiuliza, sasa inakuwaje? Ngoja nisome Biblia. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Katika njia zako mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Ule mstari unaofuatia, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako Sana ili ujifunze vitu vingi juu ya Mungu na uumbaji wake. Ni ataumba matunda ya midomo. Hata ukisema kitambi sitaki, hakilali. Ni tatizo hilo. Mwanamke ana kitambi, mwanaume ana kitambi. Kitambi ni tatizo. Mwambie sitaki kitambi, nataka afya mwilini. Kitambi sio afya, ni ugonjwa. Samahani mwenye kitambi, nisamehe. Ni mali hiyo. Ukishakuwa na katumbo, mama anafurahi kwa sababu anakuwa anakashikashika, napata mahala pa ku eti wa mama mko napendeka kitambi, msitulemaze. Hata tuwe na afya tusiwe na kitambi. Kiri afya, kiri uzima, kiri mafuta mifupani, lakini sharti neno lake na kukiri jina lake, maana tumepewa jina moja ambalo ni jina la Yesu litupasalo kuokolewa kwalo, sio jina lingine, sio jina la mtakatifu gani, Ibrahimu na Isaka na Musa. Hapana, jina la Yesu peke yake, na ndilo neno. Ukienda kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza inasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Hakikufanyika chochote kilichofanyika pasipo yeye. Vitu vimeumbwa kwa ajili yake, na yeye akaviumba Ukimwambia mtu utaona, nishawahi kumwambia jirani yako utaona wewe, alafu baadaye dhara likampata, utaanza kufurahi, si umeona nilisema nini? Ananichezea. Kumbe nguvu ya ajabu ya kutiisha na kutisha na kusababisha uharibifu iko kwenye kinywa chako. Mungu akatuma roho ya uharibifu ikakaa kwenye kinywa chako, ukamwambia adui yako utaona, na anaona kweli. Ila usitumie kinywa chako, tumia kinywa chako kubariki watu, sio kulaani. Kinywa ni kibaya. Kinywa, kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu laini itakula jeuri. Wewe ule mema kwa matunda ya kinywa. Hautaki. Hamtaki, si ndio? Basi niache mimi kama hamtaki. Mtu laini anakula jeuri. Usile jeuri, ule mema kwa kinywa cha matunda yako. Leo kuna watu hapa watabadilika, hata watoto hapa wanakujaga hapa siku za mtihani. Baba tuombee, kesho tuna mtihani. Namuuliza umesoma? Sasa kama umesoma, sema mimi nitashinda. Unaenda pale, Mungu anakupa kumbukumbu ya masomo yote uliyojifunza, majibu yanakuja kwenye karatasi kwa sababu umekiri kwa kinywa chako ushindi. Shinda. Wanafunzi sijawasikia hapo wamekaa kimya. Mtashinda. Waone. Watoto wako hapo, mtashinda. Watoto sema mtashinda mitihani. Simama sasa. Simama tu na tena kwa mkono hivi. Nyosha mkono. Watoto. Sema pale umekaa. Umezeeka. Simama. Cheki. Cheki hilo limelala. Wewe nyanyuka. Watoto wa shule simama. Mageni aje aje. Mageni aje. Sema tutashinda. Kweli. Rudia tena. Wengine hata hawaelewi. Sema tuta. Unakuja hapa mtihani ushinde wewe mwenyewe. Utakula mema kwa matunda ya kinywa. Sikiliza, nyumba yako unaweza ukaifurnish, ukaweka furniture hata kama sio zote, lakini kila siku kama unaleta kitu kimoja kimoja, na hatimaye vikajaa. Haleluya. Juzi ile niwaambia, nenda mtupe vitu vilivyochoka au vigawe, wengine hawajavigawa. Huwezi kupata kitu kama umeambiwa ukusikia na ukatenda. Usipotenda haviongezeki. Lakini nenda kajaribu, mjaribu Mungu. Mwambie mimi viti vikukuu sivitaki. Nataka unasema sasa hela sina. Hilo neno hela huna, hautakuwa nalo. Sema mimi nina uwezo wa kutamka vitu vikaja humu ndani. Sio pesa. Kinachotangulia ni nguvu ya tamko ambayo nyuma yake kuna Roho wa Mungu anayeumba kile unachokitaka kinakuwa. Leo mtakuwa na majibu mengi ya vitu vyenu ambavyo mmekuwa mkivitafuta. Kama Upumbavu na ujinga. Haleluya. Kile unachokiri ndicho kitakuwa hali yako halisi. Utajiri uko kwenye uwezo wako. Utajiri uko kwenye, ukikiri utajiri, mimi nataka kuwa tajiri, na unaufanyia kazi wa utajiri, utaupata. Mbona mshangilii? Basi baki hivyo hivyo. Yaani kumbe naongea na wageni. Haya, ni wageni. Kiri utajiri basi. Hamtaki. Ni wageni. Kiri nini? Hapo ulipo leo ni siku yangu ya mwisho kukaa hapa barabarani. Nimewaambia watu wanaokaa Shumu pale muhame barabarani, hawataki. Wanasema baba anatuambia tutoke, tutafanyia wapi? Mtabaki hapa hapo mpaka mgongwe na malori hapo. Baba alishatamka, kuna malori anaweza akagongana mkafa. Ujumbe wa kinabii unaweza ukaja baada ya miaka 10. Asiyesikia la mkuu anavunjika nini? Kumbe mnajua. Toka hapo. Sema mimi natoka hapa. Nataka niende. Huyu aliyebeba mihogo na nini? Makaranga mbichi na mihogo. Alikutana na muujiza wake kwenye kutoka. Angekaa Shumu hapa angekuwa amepata muujiza wake. Agaraka baba. Mwa mnasikia? Mkisikia tamka yale mliyosikia, alafu ingia kazini, utaona matokeo. Hata mwanamke unayetaka kuoa. Nisema nitaoa mwanamke msomi. Na kweli nilikutana naye kwa namna ya hatari ya ajabu ajabu. Na wewe anza kukiri mke mzuri unayemtaka. Sio kila mwanamke mzuri, wapo. Lakini wewe unamtaka wa aina gani? Ay. Wanaume wanaangalia makalio. Usiangalie makalio, angalia kile Mungu anakuelekeza kwamba huyo anafaa. Na akiwa anafaa kweli Mungu atakuunganisha naye. Sio mwanamke mjinga. Wako wanawake wajinga. Yaani unamleta ndani, unaanza kulia wewe, unalia kama mtoto. Nani alikutuma? Sikuiona makalio. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu laini atakula jeuri. Unaona?